Nasikia raha nikitwa sio ZUWENA tu, malizia ZUWENA wa Diamond. Yeah. So wote kwanza ilikuwa kama ni Mungu tu tuseme. Yaani wote pale wote. Diamond mmoja bwana yeye ndio mwenyewe alikuja anashika mkono kwenda kunitambulisha kule. Kwa hiyo nimekuwa ni ndugu yake mimi. Nikamwambia ananiambia, umemwona Zuu jamani? Zuu ndio huyu hapa. Umemwona Zuu? Ah, Zuu ndio huyu. Sasa unajua Simba akiongea nimeongea. Simba ni Simba.
Yes, bana, ni wakati mwingine. Hii ni Carrymastory TV. Mimi naitwa Nicky Tozi, jirani yako, mtu ambaye anafanya unamuona dada mrembo, si mwingine ni Danson TK. Bana majirani, leo tupata nafasi ya kukutana na dada ambaye amejipatia umaarufu kutokana na ile video ambayo imetoka hivi karibuni ya Diamond Platnumz, ZUWENA. Leo nipo naye, tutapata kumjua vizuri, lakini pia tutapata kujua ukweli, nafasi aliipataje mpaka akashiriki kwenye video ya Diamond. ZUWENA, mambo vipi?
Fresh kabisa, niko poa. Sijui wewe uko vipi?
Niko vizuri, umependeza sana.
Yeah, unyama ni mwingi sana.
Okay. Style yako wanja inaitwaje?
Usinijue.
Okay.
Yes.
Style inaitwa Usinijue.
Usinijue.
Style ya wapi hiyo?
Hii style yangu so nilibuni mwenyewe.
Okay. Ulibuni mwenyewe.
Nilibuni mwenyewe ati.
Okay. Kuna mbea mmoja ameniambia, lakini pia na interview ambayo alifanya kuulizwa na kuhusiana na makeup unatumia shilingi ngapi, akasema 500,000. Ndio hii ya 500,000.
Ha! Baba, 500,000 mbona ni hela ndogo? Ameshangaa nini sasa hapo?
Okay.
Ni hela ndogo sana. 500,000 ni hela ndogo. Ni hela ya chai tu.
Okay.
Yes.
Kwa 500,000 unatumia kwenye makeup tu.
Ni makeup tu kwenye hiyo natumia 500,000 makeup.
Okay.
So ni makeup 500,000, makeup kuanzia wanja na makeup ni 500,000 tu. Yeah.
Na kwenye mavazi unatumia pesa kiasi gani labda?
Ya milioni 2 inategemea, kama hii leo hivi nimevaa ni kwa milioni 2.
Okay. Na unaniambia vazi lako la leo la muda huu limegharimu milioni 2.
Yes, kabisa. Yes, kabisa. Ni hela ndogo hiyo.
Okay.
Yeah.
Mtu wa kawaida unajua sio pesa ndogo, najua ZUWENA.
Yeah, inaweza ikawa hivyo ni kweli, lakini Mungu akikubariki, tumia.
Okay. So sasa hivi Mungu amekubariki unatumia pesa.
Yeah. Tumia pesa. Pendeza, mwanamke pendeza, unatakiwa upendeze. Unapopendeza ndio unapata kitu kingine tena, unapata na tena na tena na tena. Sasa unapokuwa unajiweka rafu, haitakiwi hivyo. Kama msanii, inatakiwa ujiweke smart kila siku, uwe una muonekano mzuri. Yeah.
Okay. Sawa. Tunakufahamu sasa hivi kwa jina la ZUWENA kwa sababu ya video. Jina lako kamili ni nani?
Okay, jina langu kamili naitwa Rachel Elias Mwankenja. Mimi ni Mnyakyusa wa Kyela, wa kwenye mchele mzuri kuliko wote dunia nzima.
Okay, okay. Sasa hivi jina la ZUWENA umelipokea vizuri?
Yaani kwa mikono miwili. So nalipenda sana jina la ZUWENA. Nasikia raha nikitwa sio ZUWENA tu, malizia ZUWENA wa Diamond.
Okay.
Yeah.
Okay, ZUWENA wa Diamond.
Yes.
Okay. Sawa. Nafasi uliipataje mpaka ukashiriki kwenye video ya Diamond?
Kwanza nishushe pumzi kwanza. Ilikuwa kwangu ni surprise. So nilipigiwa, naongea nimesema so, jamani unajua vitu vingine vinakuja automatic, tena Kiingereza tena.
Okay.
Automatic, si ndio ni sawa automatic, lakini kuna automatic nasema ni gari, lakini vinakuja vitu automatic tu vinatokea tu, sasa unaongea Kiingereza hata hujaenda shule. Inakuwa kama Roho Mtakatifu amekushukia hivi.
Okay. Na amekushukia kweli?
Ai kabisa. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Yaani ilikuwa ni surprise kwangu, nilipigwa simu na meneja wangu. So kwanza nilipigwa simu director wangu anaitwa Bachu, so namtaka Rachel, huyu ndo kapita. Bachu wa kusita ambaye mimi ni msanii wake, ambaye ananipenda na ananijali kwa kila kitu. Ananijali sana Bachu. Na mheshimu, sitoacha kumheshimu kwa namna moja au nyingine. Bachu, Mungu akuinue sana huko ulipo kwanza. Na kuelewa kazi zako Bachu, tuko pamoja sana. Haijalishi mimi nitakuwa niko wapi, sitokaa niache kijiji. Pigia simu, ilikuwa saa 8 usiku, akasema Rachel, unataka nikupe kazi. Sikutaka kujaji kazi gani, kwa kuwa mimi da kimwe chochote napiga, chochote mbele yangu mimi napiga. Unajua zile za njaa, msanii anapiga zile za njaa njaa zile, uchagui kazi. So nikasema basi sawa, haina shida. Nimeamka nikajiandaa saa 8 usiku, mimi nikavaa, nilipomaliza nikamcheki, akasema okay, nafika hapo. Kwa Kiingereza anasemaje kufika hapo? Nakuja hapo nitafika faster yani. So alifika haraka kwa muda unaotakiwa. Mimi akachukua kaja na gari, tukatoka pale tukaelekea Sinza. Sinza tukakaa kama nusu saa, saa 9:30 nakumbuka tulianza safari kutoka Sinza na kuelekea Arusha. So tulikuwa na vibe kubwa sana kwenye gari. Tulifurahi sana kwenye gari na wasanii wengine na mambo production nzima ipo mule.
Kwa kuwa tulifurahi sana, tulikula na kunywa njiani. Yote alifanya Diamond hayo yote, naamini hicho. Yes.
Okay. Sawa. Haujaniambia mpaka safari unaanza kwenda Arusha ulikuwa tayari umeshakutana na Diamond au Diamond alikuwa approve vipi wewe uwe kwenye video yake?
Ya, yani hiyo inakuwa walichagua uongozi, nilituma picha nikatuma na clip fupi ya mnacheza. Kwa hiyo walichagua kule vile kuona yeye huko na alinitaka mimi ni kwenye video yake pamoja na director Ivan ambaye ndo anaangalia huyu mtu anafiti hapa au hafiti, then kuonesha yeye kama sawa huyu mtu namtaka mimi. Then hata anaenda hadi Arusha ni kwa sijaambiwa na shoot na Diamond. Nafika kule nakutana na mimi niambiwa na bwana wewe unacheza na hii video hii, wewe ndio mwenyewe ndio Vix mwenyewe utakuwa na Diamond perform wewe kama wewe, hamna mtu mwingine. So kwangu ilikuwa ni surprise sana, nilipokea yaani kwa moyo wa furaha, nilipenda kuonana na Diamond kwa mara ya kwanza naongea naye. Akaniambia tunaua, kwa baba tunaua, tunapita huko. Kweli tunaua? Da, ngoma yangu mimi ina miaka mingi, nimeiandaa muda mwingi. Ina miaka 5 kazi iko. Alafu mimi nimharibie leo. Kwa nini niharibu kazi ya mtu? Nikamwambia baba nitapita humo lakini naomba Mungu tu unisaidie. Na nilipita vile nilivyotaka, sijaribu kitu kama ilivyoona kazi haina mbambamba. Kazi imenyoka. Sijaribu kitu mule ndani. Ila nashukuru Mungu amesaidia nisiharibu kitu. Bila Mungu huwezi kufanya kitu. Yes.
Naamini wadada walikuwa wengi sana, warembo warembo na nini. Unadhani kwa nini nafasi ilidondokea kwako? Una nini special ambacho labda kilifanya wao wakakuchagua?
Yeah, sema kitu special. Huenda nikawa nacho mimi sijui, lakini special ninavyo vitu vingi. So mimi najiamini, mimi ni mzuri kwanza. Katika wazuri wajiona wazuri tu, wana mishepu mitako mikubwa. Mimi sina mitako mikubwa lakini najiamini. Ya vile Mungu ameniumba najikubali vile nilivyo. Ishi jikubali, sio unajidharau. Ukifika sehemu jikubali vile ulivyo ndio vile ulivyo. Ukitaka utake kuwa mwingine, wewe si mwingine, wewe ni wewe. Kwa ishi kwenye kodi zako. Kwa kila kitu tu ni bahati. Mungu akiamua kukuinua anakuinua. Nimeongea sana. Yaani Mungu akiamua kukuinua ni anakuinua tu. Hata mtu azuie vipi, hakuna atakayezuia baraka zako. Kwa hiyo Mungu alibless mimi nikafanya kazi na Diamond. So yaani siku hizi hadi naongea Kiingereza kabisa mimi. Naongea Kiingereza mimi Mungu. Diamond we, Diamond, Diamond Simba.
Yeah.
Sasa ukiwa na Simba utajua Kiingereza.
Okay.
Yes.
Ni maneno gani Diamond alikuambia mara baada ya kufika location na nini?
So aliniambia kwanza maneno mengine aliyoniambia ambayo akanipa moyo zaidi zaidi. Baada ya kushuti sini ya kwanza tu ile ya pili, akaniambia nataka uje Wasafi ufanyie interview kipindi cha Mashamsham Dida pamoja aliniambia na Diva. So akasema mimi nilifurahi sana. Diamond aliniahidi mwenyewe kwa mdomo wake. Nikasema kaka asante sana, Mungu akubariki. Tuko Arusha hapo, tuko location.
Okay. Video ni nzuri na video tumeona, lakini pia kazi ambayo umeifanya pia ni kazi kubwa sana ambayo tumeona mule ndani. Ningependa unitajie labda sini mbili ambazo zilikuwa ngumu sana kwako, zilikufanya uzirudie mara nyingi zaidi.
Mimi waga sirudi sini. Napigaga take one ila zilikuwa ngumu, ni sini mbili pia. Ile sini ya chooni kama unavyoona chooni. Tumeshuti pale tokea usiku saa 5 kwa kuwa kitu unapiga za njaa zile. Sitaki kuchoka, sababu Mungu nitie nguvu, sitaki kuchoka. Mimi nilipiga lakini chooni kulikuwa kuna nuka mikojo kule. Director kidogo akate tamaa tusishuti, lakini kama tushuti. Anashika pua hivi. Choo kinanuka, unajua choo cha walevi kile watu washakojoa mule, mikojo ina yani bada hivyo hivyo. Yaani choo hakifai, lakini mimi nilishika tambaa kama nilishona zile clip, nikashika tambaa nikawa nafuta kule chooni kwanza. Lakini director Ivan akanisaidia pia, director mkubwa, lakini akashika tambaa akafuta pale chini kunisaidia mimi ambaye nilikuwa sijulikani na Mtanzania hata mwingine sijulikani. Lakini director Ivan alinisaidia tukafuta pale vizuri, ila ilikuwa ni sini ambayo ngumu sana kwangu. Na nyingine ilikuwa ni sini ya ile ya kubakwa, ile ya tushutia Arusha. Ya ilikuwa ngumu sana kwangu.
Ilikuwaje ngumu?
Sasa unajua ile issue unaonekana uko na wanaume kama unajua watu wengine wanaweza kuchukua tafsiri labda ndio kama vile kweli ni tabia yake ya ulevi mpaka anakuwa analala hajitambui. Lakini mimi mtu ambaye najitambua sana, najielewa sana. Tabia zile sina, ila ile sini kwangu nikachukulia kama yani ndio kama ndugu yangu. Sasa Diamond mimi si ndio ndugu yangu au shemeji yangu. Kwa nini nimsumbue hivi mtu? Kwa nini una tabia kama hizi? Ile sini nilivaa husika, niliumia kweli. Iliniumiza kweli. Ila mtu mwenye tabia kama hizo sio poa, sio nzuri. Tusichoshe ndugu zetu, tusisumbue jamii.
Ulivaa husika vizuri, ikafika stage ukawa unamuonea huruma sasa Diamond kama ndugu yako kweli.
Kabisa kabisa. Mathalan nibebe nipambanie mimi, anibeba mara angalia huyu leo amebeba na nani leo? Leo kalewa kadondokea wapi?
So na kama pale anatoka anawasha pikipiki, anaona mimi napita na pikipiki niko na watu kama 4 huko nyuma. Mimi sielewi, ananiona ile pale. Hii sio kweli. Kawasha pikipiki yake kanifuatilia mimi. Kumbuka Diamond ni msanii mkubwa Afrika, lakini kaendesha pikipiki. Sio kazi rahisi sana.
Okay. Kuna sini labda ilifika stage ukatamani labda kulia kwa sababu labda ya kubeba ule uhusika, yani husika kabisa, yani kama ndo kitu kinatokea kweli na nini.
Ni ile ya kubakwa. Kabisa nione kama kinatokea kweli. Na ile siku na siku nyingine nilikuwa naingia baa pale sasa pale wale watu sio nataka kupiga piga vile hivi nini, naingia ile mimi sina habari na wigi langu lile. Wigi mcharuko lile sasa. Najua mimi ndo mrembo wa dunia tena pale, sielewi tena. Watu wanaona vinyago tu pale. Wana mwenyewe na mimi sina hela pale sana hela. Kwa hiyo naona kama vikaratasi kama vikagosi fulani vikaragosi fulani hivi. Mimi na hela yangu sitaki kuongwa wala nini. Alafu anasimamisha simamisha, so nikaangalia hivi. Yeye nikawapuzia. So so good sana.
Okay.
It's so good so much.
Okay.
Yeah.
Kiingereza kinatereza ndugu yangu, yai unalitema.
Nalitema wewe kuingia Wasafi WCB tu utajua Kiingereza.
Okay.
Kwa hiyo omba Mungu sana siku moja mtu yote aingie Wasafi pale, lakini ni bahati.
Okay. Sawa. Ningependa utaje, uniambie kiasi cha pesa ambacho umelipwa na Diamond kwa sababu hili swali umeulizwa na watu wengi sana. Mimi ningetaka ni prove, lakini pia huyu ambaye anatazama approve kama ni kweli ni kiasi kile kile ambacho alikisema labda sehemu fulani. Pesa kiasi gani Diamond alikulipa?
Kwanza narudia tena kusema mimi sijalipwa kwa hela Tanzania, nililipwa kwa dola nikachange mimi mwenyewe. Dola 705 nimelipwa mimi cash. Yaani watu hawaamini, unajua watu hawaamini mpaka basi ningewaoneshea baba miburungutu fulani hivi au nionyeshe zile dola. Lakini nilikuwa sina haja ya kuonyesha matangazo. Haitakiwi. So nilichange nikapata dola, nikapata hela Tanzania milioni 17. So nakula maisha kama hivi unavyoona kila siku napiga nyama mkali kama hivi nini.
Okay.
Yeah, sina dogo, sina kazi ndogo.
Unawaka.
Ninawaka kama hivi kinyamwezi nini.
Okay.
Nilikuwa sina kama nilikuwa sina zamani, nimejipata.
Okay, umejipata.
Nimejipata.
Milioni 17 alikupa kwa dola.
Yeah, kwa dola.
Okay.
Yeah.
Na ulivyoenda kuchange ukapata hela yako cash vizuri tu.
Kabisa vizuri, nilikuwa na meneja wangu nikapewa milioni 17 cash. So yeah, hivyo by the way tunasema Kinyakyusa ndaga fiyo, tunashukuru tukumtufya kiara. So nilipokea mpunga kama hivyo fresh natumia nakula bata. Unipige kidogo kidogo. Unipige kidogo nikitaka ndio unanipa. Mpaka nizoee kwanza. Mwanza nikafa kwa pressure. Kwa hiyo nitumie kidogo kidogo, sikutumia ovyo.
Okay. Sawa, kwa sisi ambao hatuja kushika milioni 17 tunajua tu 10,000 na sifuri nne. Milioni 17 ina sifuri ngapi?
Yeah, hapo sifuri. Hiyo sifuri ngapi? Ni sifuri, siku sifuri 10.
Okay.
Hujui?
Yeah. Nimeshaanza kushika 10,000 kwa milioni 17 ina sifuri 10 kumbe.
We, sasa mtumie hela. Tumieni hela zitawazoea. So mimi natumia hela nakula bata.
Okay.
Au nataka nikupe hata 200,000 hapo ukanywe soda hapo nje.
Hebu onyeshe kwanza jinsi ambavyo unaitoa hiyo pesa.
Meneja, so meneja yuko mbali, tuonana baadaye hapo nitakupatia hiyo pesa ukatumie kidogo.
Sawa, sawa. Hebu mwambie huyu ambaye anatazama sasa hivi ajue kuwa milioni 17 ina sifuri.
Yeah. Kama hujui milioni 17 na sifuri ngapi ndio issue humo. Milioni 17 na sifuri 10. Unaweza hata kuongeza mwenyewe, lakini ukiongeza ukipunguza utajua mwenyewe. Lakini issue humo milioni 17 na sifuri 10.
Okay.
Yes, na nilipo kwa dola nikachange tu. Of course, so nawapenda. Yes, pokeeni kazi zangu zingine.
Okay. Sawa. Leo ulikuwa Wasafi pale na ukapata nafasi ya kukutana na Diamond na ulimkumbatia ukawa unalia unaongea vitu vya moyoni na vitu kama hivyo. Niambie ile situation ilikuwaje kwako na nini kilifanya ukafikia situation ya kulia?
Unajua kukutana na mtu kama Diamond, afu kufika Wasafi mimi ambaye sijatarajia kufika Wasafi. Afu Diamond kuna sehemu kanitoa mimi hapa nilikuwa sijulikani. Hata ungekuwa wewe usingekuwa, yani ungekuwa kama mimi vile. Najijua mimi the first time. The first time ndio uko
Humo humo.
sijakuwa mtu yoyote ambaye nisiyejulikana, yani mtu asiyejulikana. Ti mtu asiyejulikana, lakini leo nimejulikana. Mimi pote nakupita baba. Watu wanaomba picha.
Okay.
Ya tunaomba picha. Sio kitu cha mchezo baba. Yaani sio kitu cha mchezo. Yaani kama buba imetokea hivi, lakini Mungu naomba niishi humo. Ila napenda niishi katika ile, yani ule urecho wangu nitaishi mule, ila hii ni kazi tu kama kazi zingine. Mimi nafanya sanaa, so naomba Watanzania wanipokee, naomba viongozi, madirector wanafanya kazi sanaa kama mimi.
Tupokeane, tupeane chance. Mtu atafanya kitu, tunafanya, mimi naweza sana.
Hujaniambia situation ilivyokuwa, hali ilivyokuwa mpaka ukamkumbatia Diamond, kwa sababu kumkumbatia Diamond unajua si kazi rahisi, ana walinzi wengi sana. Ilikuwaje ile?
Yaani kwangu ilikuwa kama malaika amenipelekea pale. Hapo hata wale si ambao wanakuzuia. Kwanza wanakuzuiaje kwa sababu umeshaingia pale? Wanaanzaje kuzuia? So wote kwanza ilikuwa kama ni Mungu tu tuseme. Yaani wote pale wote. Diamond mmoja bwana yeye ndio amekuja shika mkono kwenda kunitambulisha kule. Kwa hiyo nimekuwa ni ndugu yake mimi. Nikamwambia ananiambia, "Umemwona Zuu jamani? Zuu ndio huyu hapa. Umemwona Zuu? Ah, Zuu ndio huyu." Sasa unajua Simba akiongea nimeongea. Simba ni Simba. Umeona Zuu ndio, hey, ndio huyu. Oh, so unajua zile jishawisha fulani hivi. Ofisi imeingia ofisi yake yeye, sio ofisi zingine ya kwake Diamond mwenyewe. So kile kitu nilifurahi sana, moyo wangu ulifurahi vingine kuna mpaka nilikuwa nalia yale machozi ya furaha. Nikumbuka huko nyuma nilikotokea, nilipokuwa mtu ambaye sio, mtu ambaye hakuna. Mpaka nimekuwa pale, nikasema acha Mungu aitwe Mungu. Yaani mtu ambaye ana upendo sana. Yaani hajali wewe ulikuwa hapo wapi, ulikuwa ni mtu aina gani. Hajajali hilo. Labda mimi si star, si nani. Wala hajaangalia hicho. Yes.
Okay, sawa, wewe ni video vixen, lakini pia ni mwigizaji, unafanya hiyo kazi, right? Unafanya kazi na wasanii wengi sana labda. Ikitokea kwa sasa hivi HARMONIZE anataka kufanya kazi na wewe, uko tayari? Kwa sababu muziki tunaona una utimu na nini?
Yeah, kwa hiyo sitaki kuliongelea sana, sitapenda kulizungumzia hilo swala kwangu, liko nje ya uwezo wangu. Yes.
Kumzungumzia HARMONIZE.
Sipendi kuongelea vitu hivyo ambao hatuko kwenye stori hizo, kwa hivyo tuviache kama vilivyo. Itakuwa sio kitu kizuri. Nasema yani ata clear manager, so naongea Kiingereza kwa msisitizo, si unanielewa? So ata clear kila kitu meneja wangu. Kama mimi itabidi ni relax, so niweze kuhangaika. Meneja akisema utafanya hapa, lakini mimi niko kwa Diamond, ni chawa mkubwa wa Diamond wa kike sana. Yaani hata niambie nifanye video zake bure hata 100, mimi nitafanya.
Na niliona pia ulipata nafasi ya kukutana na Baba Levo. Ni vitu gani ambavyo alikwambia, kwa sababu tunajua yeye ndio chawa mkubwa pale Wasafi, lakini pia chawa Diamond.
Na nikamwambia mimi mwenyewe chawa kama wewe tu. Sema haya sasa kuwa humu sasa. Sio alivyoongea Baba Levo pale. Tukafurahi. Kuna kaniweka mnena mimi kafurahi. Unajua tu kama kitu kimeng'aa ni kimeng'aa tu. Kafurahi Baba Levo. Nifanya naye kazi moja Baba Levo inaitwa High and Low. Nishashootigi naye.
Lakini pia naambia ulifanya kazi na Rayvanny Nitongoze.
Ya nitongoze nilishootigi mule lakini baba nimejitafuta sijajipata. Da.
Wamekuficha.
Rayvanny wewe. Lakini unajua ulikuwa sio wakati sahihi.
Okay. Tunaamini Rayvanny moja ya wasanii ambaye analipa vizuri sana pale ambapo anafanya kazi na mtu. Yeye alikulipa pesa kiasi gani kwenye Nitongoze?
Alinipa hela nzuri tu, yani sipenda kuongea sana lakini alinipa hela nzuri sana Rayvanny. Alafu ni mtu ambaye anaamsha sana popo kwa shoot naye. Ambaye oh niamshie kijiji hicho, sio kijiji kile. Oh sio bure, sio kazi rahisi pale, alafu bungeni pale, sio mtu bungeni pale. Misa kule Bahari Beach, kama walikuwa wajua Tanzania. Ile ya mwisho kule wamekaa pale ile kwenye parade pale, ile ni Bahari Beach bwana. Ya anaingia Bahari Beach kwa ajili ya Rayvanny.
Sawa, upo kwenye mahusiano?
Mahusiano mimi nishachana nayo zamani. Kwa kuwa naona mahusiano ni kitu kigumu sana kwa nacho, kwa hiyo sijapenda kuwa na mahusiano.
Umeumizwa sana.
Nimeteseka sana. Nimeumia, nimelia sana kwa mapenzi ambao unaweza tukaachana nayo, sio kile kitu kinakuumiza unakomaa nacho, vipi unaachana navyo ili ukifika wakati wa Mungu kupata mtu sahihi, utakuwa na mtu ambaye sahihi.
Ukiambiwa utume salamu kwa ex, salamu gani unamtumia?
Naambia Mungu amlinde na Mungu, yani Mungu azidi kumlinda tu. Unajua labda mimi nilikosea kwake au yeye kwangu, kwa hiyo ni binadamu tunakoseana. Kwa hiyo sina kitu kingine cha kuambia. Kama tukosea tusameane.
Sawa. Swali la kizushi. Sasa hivi Dar es Salaam ni saa 2 kamili. Arusha sasa hivi itakuwa saa ngapi?
Arusha sasa itakuwa ni saa 6.
Dar es Salaam.
Si ni nchi nyingine? Na ni nchi nyingine maana itakuwa ni saa 6, ni tofauti na Dar es Salaam. Yes.
Unaambia mlipenda kushuti video ya Diamond, mlitoka Dar es Salaam kaenda nchi nyingine ya Arusha.
Yeah, baba. Safari ilikuwa ndefu lakini nashukuru tulifika salama. So tulikula sana bata, tulifurahi Arusha, kuna hali ya hewa nzuri, kuna watu wakarimu wa Arusha. Yeah.
Ule ngali nalo.
Okay.
Yeah.
Ulimkumbatia sana Diamond. Zuchu hakuwa karibu.
Akuwepo.
Okay.
Akuwepo Zuchu. Ana sauti nzuri sana Zuchu, so nampenda sana pia.
Okay.
Yeah, anajua sana.
Kuna ambao wanasema ulimuumiza sana Zuchu jinsi ambavyo Diamond alivyokuwa anakushika na nini.
Na Diamond yuko kazini, Diamond hana upumbavu kwanza. Si ule tabia za mtu anahisi Diamond akifanya kazi na mtu mwanamke lazima alale naye. Diamond hayupo hivyo. Aina hayupo hivyo kabisa. Ni mtu ambaye anajiheshimu, anajijua afanye nini aache kipi, ashike kipi aache kipi. Mtu anayejijua sana.
Okay. Basi sawa, ongea na Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi, una lipi la kuwaambia?
Yo Watanzania ambao mko mnanitazama sasa hizi, niko live hapa. Niko live. So nashukuru sana kwa kunipokea. Nawapenda. So sitokaa kuacha, yaani mmenipokea vizuri sana. So Watanzania wenzangu, kuna kazi zingine zinakuja nyingi nyingi nyingi. So kaeni tayari kwa sababu kazi zangu. Baby ZUWENA wa Diamond Platnumz.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.